Unafahamu siri ya biashara kupata faida? Video hii nitaeleza siri 5 za biashara ya viatu kupata faida. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie malengo ya biashara ya viatu. Moja kati ya malengo ya kuanzisha biashara ya viatu ni kuhakikisha kuwa inapata faida. Sasa basi, unafahamu siri ya biashara ya viatu kupata faida? Nitaeleza siri 5 za biashara ya viatu kupata faida kama ifuatavyo. Namba 1, hakikisha unapata wateja wengi. Mikakati ya kupata wateja wengi imegawanyika katika sehemu kuu 5. Kwanza, fanya uchaguzi mzuri wa kundi la wateja wa kuwahudumia. Pili, fanya uchaguzi mzuri wa eneo la kufanya biashara. Tatu, fanya mawasiliano mara kwa mara na kundi la wateja uliolichagua. Nne, jitahidi kufahamu aina ya bidhaa za viatu wanazopenda wateja. Na tano, hakikisha unawapa wateja bidhaa za viatu wanazopenda. Siri ya pili ni kupunguza gharama za kuendesha biashara. Hakikisha unapunguza gharama za kuendesha biashara ya viatu kwa kuangalia maeneo yafuatayo. Kwanza ni gharama za kununua bidhaa za viatu. Pili ni gharama za kuendesha biashara ya viatu au kusimamia biashara ya viatu. Na tatu ni gharama ya kununua vifaa mbalimbali vinavyohusiana na biashara ya viatu. Siri ya tatu ni kuweka mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa za viatu. Ni vizuri uweke mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya fedha katika manunuzi ya viatu. Unapaswa kufanya utafiti kusudi ufanikiwe kupata viatu ambavyo ni bora, bei nafuu na vinapatikana kwa urahisi. Namba 4 ni siri ya kutengeneza bajeti ya biashara ya viatu. Ili kudhibiti gharama za kuendesha biashara ya viatu, ni muhimu utengeneze bajeti ya makisio ya mauzo, matumizi na faida ya biashara. Hakikisha unatekeleza kikamilifu hiyo bajeti kwa kuhakikisha mauzo yako sio chini kuliko ulivyoweka makisio katika bajeti. Vile vile hakikisha unadhibiti matumizi yasizidi makisio ya bajeti ambayo umeweka, na pia faida uliyoweka kwenye makisio ya bajeti inapatikana. Siri ya tano ni kutengeneza hesabu za biashara ya viatu. Ili kufahamu kama biashara ya viatu inapata faida au hasara, inabidi utengeneze hesabu za biashara. Hesabu za biashara zitaonyesha kama: moja, biashara yako inapata faida au hasara. Pili, mtiririko wa fedha wa biashara ni mzuri au sio mzuri. Tatu, mali za biashara zinaongezeka au zinapungua. Nne, madeni unayodaiwa yanaongezeka au yanapungua. Na tano, mtaji wa biashara unaongezeka au unapungua. Naona nimefika mwisho wa video yetu inayoelezea siri 5 za jinsi biashara ya viatu inavyoweza kupata faida. Na kuomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.